Kwenye Zulia Jekundu au red carpet hivi leo, wakazi kutoka tabaka mbalimbali wakusanyika kwenye sherehe za Krismasi mjini Abuja, Nigeria. Mchora picha kutoka Sudan Kusini atumia sanaa yake kuangazia maswala tofauti ya kijamii. Dada wawili waamua kupeleka sanaa ya muziki kwenye barabara za New York. Basi karibu mwanazulia jekundu au red carpet popote ulipo. Nafahamu kama unasherehekea Krismasi, mambo yamenoga kweli kweli. Wengine najua wanasubiria kwa hamu kubwa kabisa kuukaribisha mwaka mpya. Kwa vyovyote vile, karibu kwenye stori za uhakika kama kawaida kuhusiana na movie, spoti, muziki pamoja na mengine mengi ya burudani kutoka kote ulimwenguni. Jina langu Harrison Kamau. Basi kabla ya kuingia kwenye stori zenyewe, hebu kwanza tupate habari za burudani zilizotamba sana wiki hii.
Wapiga ngoma kutoka majimbo yote ya Burundi wiki hii wameshiriki kwenye fainali za mashindano ya kupiga ngoma, likiwa zoezi ambalo liliorodheshwa na UNESCO kama turathi ya kibinadamu mwaka 2014. Zoezi hilo la kitamaduni kwa kawaida huashiria furaha wakati watu wa Burundi wakiazimia kudumisha na kuonyesha kote ulimwenguni.
Ingoma z'Uburundi n'ubu nyene.
Tunachofanya sasa ni kuweka ngoma ya Burundi mbele ya ulimwengu ili kuhakikisha kwamba watu wote duniani wanazungumza kuhusu Burundi.
Ngoma iyo zivugijwe zinyibutsa.
Kila ninaposikia milio ya ngoma inanikumbusha utamaduni na itikadi za Burundi kwa kuwa ni zoezi linaloashiria furaha pamoja na mawazo ya watu wa Burundi. Kinacholetwa na ngoma ni nyimbo pamoja na densi.
Inaonekana kwamba Amazon Prime Video inaendelea kushamiri barani Africa, wakati sasa ikilenga soko la filamu la Nigeria maarufu kama Nollywood. Amazon Prime inasemekana kutia saini mkataba na kampuni ya Inkblot Studios, ambapo sasa itamiliki haki za kusambaza filamu zake kote ulimwenguni kuanzia mwaka ujao. Huo ndio mkataba wa kwanza wa aina yake kati ya Amazon na kampuni ya filamu barani Africa. Inkblot Studios pia imekuwa kampuni ya kwanza Nigeria kufanya mkataba na kampuni ya kimataifa ya streaming. Kampuni hiyo ilianzishwa na Damola Ademolo, Zulumoke Eyubo na Chinaza Onuzo. Miongoni mwa filamu zitakazorushwa na Amazon Prime Video kutoka kampuni hiyo ni pamoja na The Setup 2, Moms at War 2 na New Money 3, pamoja na zile mpya kama Charge and Bail, Superstar na The Blood Covenant. Tamasha la kimataifa la filamu la Sulaimania limeanza wiki hii kwenye mji wa Iraq unaokwenda kwa jina hilo hilo. Tamasha hilo ambalo pia linafahamika kama Golden Pine halikufanyika hapo mwaka jana kutokana na janga la korona. Zaidi ya wacheza filamu 150 wa ndani pamoja na nje ya nchi wanashiriki kwenye tamasha hilo la wiki moja, wakati likijumuisha filamu 143 zikiwemo documentaries na filamu za animation kutoka mataifa 35. Waandaaji wanasema filamu hizo zilichaguliwa miongoni mwa 3,000 zilizowasilishwa ili kushindana. Shahen Sabir ni mkuu wa habari kwenye tamasha hilo.
جگە لە چالاکی نیشاندانی فیلم، ئێمە بیرمان لەوە
Kando na kuonyesha filamu kwenye tamasha hili, tulipanga kuongeza warsha pamoja na mikusanyiko mingine inayoelimisha. Kwa mfano, tumemworodhesha direkta mashuhuri kutoka Uturuki, Nuri Bilge Ceylan, kutoa mafunzo bila malipo kwa watengenezaji wote wa filamu.
نوری بەڵگە جەیلان کە هاتۆتە ئێرە، ماستەر کلاسەکەش بێ بەرامبەرە بۆ هەموو.
Mkamiti Kibayasi, VOA, Washington DC.
Basi baada ya habari za burudani tuelekee moja kwa moja hadi mjini Abuja huko Nigeria, ambako wakazi kutoka matabaka mbalimbali walikusanyika kwenye kijiji cha bustani ya Christmas Village.
Wanigeria wa kila umri walikusanyika kwenye bustani hiyo inayojulikana kama Christmas Village licha ya kupitia mwaka wenye changamoto nyingi kutokana na janga la virusi vya korona. Wakazi walifurahia sherehe za dansi za tamaduni pamoja na vifaa vya kuchezea vya watoto baada ya kutokuwepo kwa mwaka mmoja wa sherehe kwenye maeneo mengi ya ulimwengu kutokana na janga la korona. Sasa tukiondoka Nigeria, hebu tuelekee moja kwa moja huko Sudan Kusini ambapo mchora picha Abu Ode Deng amejipatia umaarufu kutokana na kuchora picha za wanawake pamoja na kuangazia masuala mengine kupitia sanaa yake. Abul pia anahifadhi vitu vya kale wakati akilenga kuhamasisha wasanii chipukizi na hasa wanawake kutoka eneo lake.
Abul Oyai Deng ni mkazi wa Juba na kwa muda mrefu amekuwa na ndoto ya kuwa mchoraji, hivyo alianza shughuli hiyo wakati akiwa mtoto mdogo. Deng alipata nafasi ya kuzungumza na shirika la habari la Reuters kuhusu mtu aliyemsaidia sana kwenye safari yake kuelekea umaarufu.
My father encouraged me to do something
Baba yangu alinishawishi kusomea mambo ya kawaida kama vile biashara, na hivyo nikaishia kusomea biashara ya kimataifa, ingawa kwa upande mwingine ilinipa motisha ya kuchora. Aliniambia kwamba hii ni talanta, lakini ningependa usomee tajriba fulani. Naamini kwamba ni mmoja wa watu walionichochea kuwa hivi nilivyo hivi leo. Kila aliposafiri, alirejea na zawadi za vifaa vya kuchora kama vile brashi, rangi na vifaa vingine vya sanaa.
paints and things like that. And I appreciate that.
Abul alizaliwa Ethiopia mwaka 1986, lakini kutokana na kuzuka kwa mapigano alijikuta ametengana na mama yake wakati akisafiri kwenda Malakal nchini Sudan Kusini, akiwa na bibi yake upande wa baba yake ambaye alikuwa na ushawishi mkubwa kwake. Hilo linaeleza kwa nini mara nyingi ujumbe wa kazi zake ni wanawake.
I was raised by women,
Mimi nililelewa na wanawake. Kwa hakika sote tunafahamu kwamba mnaielewa historia ya Sudan Kusini. Wanaume wote walilazimika kwenda kwenye vita. Baba yangu hakuwa pamoja nasi kutokana na vita, na kwa hivyo nikajikuta niko katika mikono ya wanawake wenye nguvu kweli kweli.
Mbali na kuonesha sanaa yake, Abul pia analenga kuwa mfano kwa wanawake wanaochipukia kwenye sanaa. Yeye pia anafanya kazi kama mratibu wa makumbusho ya kitaifa ya utamaduni na turathi ambayo yako chini ya ofisi ya makamu wa rais, jinsia na vijana.
Baada ya janga la korona kuingia na kusababisha kumbi nyingi za maonyesho kufungwa, dada wawili waliamua kupeleka talanta zao barabarani. Baada ya kuchukua hatua hiyo, maisha yao yalichukua mrengo mwingine kabisa. Hebu tazama mambo yalivyo huko mjini New York.
Dada hao wawili Lauren na Hannah Kidwell wamekuwa wakazi wa New York kwa miaka kadhaa sasa, kama wanavyoeleza.
I'm Lauren Kidwell.
Jina langu ni Lauren Kidwell. Nimekuwa naishi mjini New York kati ya miaka 5 hadi 6. Huyu hapa ni dada yangu.
Sister.
Kutokana na umaarufu wao sana kwenye sanaa yao, wamekuwa wakiimba kwenye barabara za New York tangu Oktoba mwaka 2020.
Sisters, sisters, there were never such devoted sisters. When we came back to the city,
Tuliporejea hapa mjini na kuamua kuimba barabarani, ilikuwa shughuli ya muda tu kabla hatujapata kitu kingine cha kufanya. Hatukuwahi kufikiria kamwe kwamba tungefanikiwa kiasi hiki.
Baada ya korona kuingia, wasanii wengi walijikuta na matatizo ya kujikimu kimaisha kutokana na kufungwa kwa kumbi za maonyesho. Baadhi yao walipeleka show zao barabarani kama njia ya kujitafutia riziki pamoja na kuonyesha sanaa zao kwa mashabiki.
we're both professional actors normally,
Sisi wawili ni waigizaji, lakini tulijikuta hatuna ajira baada ya kumbi za maonyesho kufungwa. Kutokana na hali hiyo, tuliamua kwenda kwenye mitaa na kuwaburudisha watu kwa nyimbo tunazopenda.
which was like songs from the 1920s to the 1960s.
Lauren na Anna walilelewa kwenye kitongoji kimoja huko Los Angeles, wakitokea kwenye familia iliyokuwa na mshikamano mkubwa. Baba yao alikuwa mwanamuziki, wakati pia babu na nyanya zao wakiwa wasanii.
I got my undergrad degree.
Mimi nilipata shahada yangu ya uelekezi nikiwa na nia ya kuwa director wa show kwenye kambi za Broadway. Mtu mmoja alinisikia nikiimba, akanishauri kwamba nizingatie uimbaji zaidi.
Niliamua kusomea shahada ya juu ya sanaa ya muziki.
Conservatory.
Wakati wakifanya show zao kwa kawaida wanavalia mavazi ya kupendeza, huku wakisema kwamba wangeamua kuvaa suruali na jeans, lakini zisingewavutia washabiki wao.
There's something about nostalgia and something about that genre of music
Kuna kitu cha kuvutia kuhusu aina hii ya muziki kinachovutia kumbukumbu za aina fulani za mji wa New York. Watu wamepata matumaini mapya baada ya kufikiria kwamba mji wao usingekuwa na maisha tena.
was on lockdown and would never breathe again.
Stars shining bright above you. Night breezes seem to whisper, I love you. Birds singing in the sycamore trees. Dream a little dream of me.
Wawili wao huenda wasiwe kwenye majukwaa ya Broadway, lakini kwa hakika Lauren na Kidwell wamekuwa wakitumbuiza watu wa New York wakati kukiwa na matumaini kwamba siku moja hali ya kawaida ya maisha itarejea tena.
Hii ni mikufu iliyotengenezwa na designer wa Nigeria Tosa Ide mwenye duka lake mjini Lagos. Ide aliliambia shirika la habari la Reuters kwamba kila kifaa anachotengeneza kinawakilisha utamaduni wa Nigeria.
Do research into African cultures and the symbols that people use to express these cultures.
Tulianza kwa kufanya utafiti kwenye utamaduni wa Africa pamoja na ishara zilizokuwa zikitumika kujieleza. Tulianza kwa kutengeneza t-shirt pamoja na nguo nyingine. Tulianza kama kampuni mwaka 2018, tukaendelea na utafiti mara baada ya kurejea Nigeria. Tulichambua mambo kwa kina, wakati pia tukibaini baadhi ya dosari kwenye utamaduni huo.
Details and sometimes mistakes that people have or know about their culture and their heritage.
Miongoni mwa vifaa vilivyoko ni pamoja na pete inayomwonyesha Malkia Idia Mask aliyetokea kwenye ufalme wa Benin katika karne ya 16. Kuna pete nyingine iliyochorwa upanga wa Jekri ikiwa ishara ya watu wa kabila la Itsekiri kutoka Niger Delta ambao wanaaminika kuwa na ujasiri mwingi pamoja na uganga.
These are symbols that everyone would see, everyone,
Hii ni michoro ambayo kila mmoja ataiona au ameshaiona. Utaipata kwenye vitambaa na mavazi tofauti pamoja na kofia. Watu wanaweza kutumia lugha zao, lakini ishara hizo zinaibua hisia fulani miongoni mwa watu wa Africa. Ni utamaduni wa Kiafrika.
and it's something we felt that everyone could resonate with, like anywhere around the world, just being of African heritage.
Abdul Malik Obesemi ni msanii aliyenunua koti lililorembeshwa na Arewa na Queen ikiwa ishara inayowakilisha kaskazini na kusini mwa Nigeria.
Every piece they make has tradition to it. It's not just wearing
Kila kifaa wanachotengeneza kina utamaduni wake. Mimi ni kutoka kabila la Edo na mama yangu ni kutoka Hausa. Kifaa hiki kinawakilisha Edo na Hausa. Navaa jaketi linalowakilisha utamaduni wangu.
piece. I'm wearing lapels that I like. I am also showing off my heritage, and I like that, so I like them a lot.
Vifaa hivi vinagharimu naira 15,000 au dola 31 na senti 2 kwenda juu, ikitegemea vitu vilivyotumika katika kutengeneza. Kampuni hiyo imeuza zaidi ya vifaa 12,000 wakati ikitumaini kutengeneza vifaa zaidi vinavyowakilisha tamaduni nyingine za Kiafrika.
Ikiwa na sura mpya kabisa, Duniani Leo inakuletea habari mbalimbali kutoka pande zote duniani kila siku kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa. Kupitia washirika wetu tunakuletea uchambuzi wa habari ulio makini kutoka kwa wataalam walioko kote ulimwenguni, bila kusahau habari za michezo, habari za afya, ulimwengu wa biashara na teknolojia, habari za burudani. Tupate kila siku kupitia washirika wetu.
Basi hapo ndipo tunafika mwisho wa show yetu hivi leo, Kiendelea kukutakia Krismasi njema popote ulipo tunapoelekea kukamilisha mwaka. Jina langu Harrison Kamau, na hadi wiki ijayo basi kwa heri ya kuonana.